Hello, hello guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Tafadhali make sure umesubscribe, umecomment, umelike na umeturn on the notification bell. So guys, leo nataka kutengeneza nywele. Kuna watu wengi uniuliza, oh, unatengeneza aje nywele, una retouch aje manywele zako, unatengeneza aje dread zako? As you can see, ziko na growth sana. I don't know if you guys can see. Yeah, ziko na growth sana. Manake nilikuwa nimeosha yesterday night. Yesterday night niliziosha. So nifuatilie vile nazitengeneza and how I do it. Since hakuna saluni. I guess mnaona vile growth ni kubwa hadi naingiza kidole. Growth ni kubwa guys. See my hair, see my hair. So tuanzie kazi. So guys, kuna kitu moja mimi as for me nime notice. Mimi si loctician but kuna kitu nime notice. Dread sana sana ukitengeneza na mafuta ndo zinatokeanga smart. According to me, natural dread ukitengeneza na mafuta ndo zinatokea smart. Cause kitu ya kwanza ukitengeneza na kama ni inaitwa aje coconut oil, ukitengeneza na mafuta ile time unaziroll like this, you roll them, hiyo mafuta inaingianga kwa nywele ndani. Unapata hii nywele imekunywa mafuta ndani, inapea dread zako texture mzuri, kasmell kazuri, kushine kuzuri, like inakuwa tu ina shine kila wakati vizuri sana. That's why I'm going to use oil. Situmii leo asali na ndimu. Wale wa asali na ndimu nitawaelezea, but for now acha nitumie oil. Naiweka ndani, naweka mingi. So for today nitalock na oil, na sina oil mingi but niko na mafuta ingine hapa ya coconut. Hiyo nimepaka ndani kwa kichwa na imeisha, but I'll use another one. Niko na mafuta. So hii mafuta wakati natengeneza hivyo zita shine, you guys will see. I hope you can see the growth. The growth is growthing, the growth is growthing, ni kubwa. And juu nitatumia hii. Sijui inaitangwa aje hii. Hata ni ya Waiguru wangu alinipea hii. Ni coconut. Inakaa hii mafuta inaitangwa aje kimbo. Kimbo, but ukiweka kwa mikono ina melt, iko like this. But ukiweka kwa mkono ina melt. Ina melt, ina melt, ina melt. Unaona? Ina melt inakuwa tu kama kioil. Unaona inateremka, yeah, ina melt namna that. Nitaipaka juu kwa nywele zangu. Ni coconut oil guys. Hizo white mnaona zita melt saa hii tu ziishe. Zita melt tu ziishe. Mzuri sana ya nywele hii. And hivyo ndo nafanya nywele zangu. And then ndo nisiji confuse cause najitengeneza mwenyewe, nitazishika pamoja. Hii ita melt tu. Unaona ina melting hivyo inaisha. Nashika nywele zangu zote pamoja. Mafuta ya white isikupee stress. Hii ina melt yenyewe inaisha. Acha nishike tu hapo mbele kwanza because nitaanzia mbele. So like that. So naanzia guys, you see vile nywele yangu iko na growth kubwa. And guys, kitu ingine mzuri ya dread ni crochet. And since mimi sina crochet, natumia akili yangu kuzitengeneza. Watch and see. Hii ni growth yangu ni kubwa. Naingiza kidole hapa katikati. Okay, nagawanyisha nywele hivi. Nagawanyisha nywele naingiza hapo katikati, alafu nachukua hii dread naingiza hivyo. And nitaingiza hivyo hadi hiyo growth iishe. This video will be longer because sitaki hizi, nimekuwa tu nikitengeneza the same same way na hii growth naona ikirudi haraka. So leo nataka nifanye vile as if nazi crochet. Unaona nakaribia tu kumaliza hiyo ka growth. Unashika pale chini unagawanisha hiyo growth na unaingizia hiyo nywele hapo. This is my own way guys, na nimesema mimi si loctician. Yes, mimi ni hairdresser but I'm not a loctician. So like that. I don't know if munaona some changes. Hiyo growth ilikuwa hapa hivi nikianzia somewhere here, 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 there, here. And you can see inaenda ikiisha. So this is how I do my hair. I crochet them, you see? And then after hapo, hii imebaki ni kidogo. I just Zungusha it. And guys, wakati nazungusha hivi mostly sifanyangi, but nataka hii mafuta iingie ndani and inapea nywele zangu somehow shiny. Ka style kana shine shine hapo hivyo. Hivyo. Don't know if mnaona vile growth ni kubwa, ndio hii growth. Kama kawaida nagawa, nachukua. Nakuja hapa naingiza kidole kwa growth, nachukua nywele. Kumbuka guys, I'm doing this because sina crochet, but wenye mnaweza pata crochet kufanya hivi inakuanga very very much easier. Like crochet ni rahisi sana. Nilikuwa nataka kubuy moja kwa Amazon, then Amazon wakaniambia nikaona kuletewa kitu hii ya kulipa COD ni pesa nyingi to something, and mimi nilikuwa nataka crochet ya 50, so ya 50 reals, so nikaona it's impossible. Naleta kwa growth guys. Mimi target yangu ni growth, ni mali. Somehow ni kama na crochet and na twist. Somehow inatokea smart sana. And we continue na kutwist. Unaona vile growth yangu hapa mbele ni kubwa. So nagawa hii growth hivi hivi, nachukua nywele naingiza hapo katikati. Kalock. Growth imekuwa hapa hivi guys, and now I'm dealing with it. Na crochet na vidole imekaribia hapo. Kifika hapo, hii ni kitu rahisi, I can just twist it like that. Alafu mafuta ikiingia ndani, aki zinakuanga supu. Zina shine. Zina shine na wewe hata ukilala na mtu haezi sikia kale ka bad smell. Unaona? Kale ka bad smell ka nywele. Hizo nimefanya tatu and you can already see the difference. Si ndio? Yeah. Like nawaambia ni kazi. Hey, kuzitengeneza ni kazi. Sasa nimetengeneza hizi and nikitengenezanga naekanga kaband ndio niweze kutofautisha hizi ndio nimetengeneza, and I guess you can see the difference. You can see the difference from here to here. I know maybe sijatoshanisha. Alafu kuna yenye nilikuwa nataka kuonyesha vile inashikanishwa. This one and hizi mbili nataka nishikanishe hizi mbili guys. Hizi mbili. Alafu nitashikanisha vile nimewaambia tu kwa growth unaingiza kidole. Unaona hivi mnaona? Ukiingiza kidole unazishika zote mbili. You do like crocheting na kidole. Unagawa tena, unachukua nywele zako, unaziingiza hapo. Unafanya as if una crochet. Unafanya ni kama unagawa, unaingiza hapo ndani. Hivyo hadi hiyo nywele yote shikane. Nilikuwa nataka kuzishikanisha hivyo and then I can twist. Naziingiza hapa tu. Shikilia ndio nitofautishe zile nimetengeneza. Nakuja mbele guys, and hapa kuna yenye nimeshikanisha hadi zimekuwa mingi. 1 2 3 4 5. Wow. Nimeshikanisha and hapa naona ki growth ni kikubwa, so naona kwa growth katikati naingiza kidole. Nazichukulia zote zikiwa tano hapo, manake nataka zikuwe 1. It's not easy guys. You see, growth inaisha. Nimeanzia growth ikiwa hapa and now. Tunaweza kaa nazo hivyo. Acha ning'ang'ane ingia ya mwisho. Itaingia. Itakuwa uchungu but it's okay. Yeah, there imeingia. Like that guys. Unashikanisha growth. Unajicrochet mwenyewe. Then ukisha jicrochet niliwaambia you twist. Ndo hata hiyo mafuta ingie ndani, zitakuwa shiny, zitakuwa smart. Kembamba. Hii ni nyembamba. Acha nishikanishe hizi mbili. Yeah, acha nishikanishe hizo mbili. Na growth ni kubwa guys. See? See vile ni growth kubwa. So nitatumia hiyo growth kuzishikanisha. Nagawa hapa katikati na naziingizia hapo. Hivyo. Like that. Kutengeneza pia natural dread ni kazi guys. It's not that easy. You struggle, you struggle.
Nimeshikanisha. Unaweza ona nimeanzia growth wapi guys? Nimeanzia growth here. See the difference? Nimeanzisha growth hapa na ndio nimefika huku chini. Hiyo already nishashikanisha hivyo. We move, si ndio? So hizi nimetengeneza nazifunga ndoo sizi ni confuse. Unaona? I hope you guys you can see changes mkiangalia hizi na hizi. Nakuwa kubwa sana hizi bado guys. Zimebaki ni mingi. Walai niko na nywele. He, Mungu alini bless. God bless. Kushikanisha hizi mbili, I guess nafaa kushikanisha hizi mbili. Naziona hizi mbili nafaa kushikanisha. So kama kawaida ni kwa growth yangu, naingiza kidole, naitolea hapo, napasuanisha hapa hivi katikati, naingiza kidole, natolea hapo, nashika hapo. Nimeanzia wapi na zika wapi? So hii growth naona hapa nikaa inaonekana, so I do it here. Sijui ni kichwa yangu napenda, so you guys you can see. Nimeshikanisha kuanzia hapa to here. You see? But from there naweza twist tu hivi. Just like that. Hakuna ingine. Yeah. Guys, hata si lazima utumie wax kwa dread. Si lazima. Imesha growth. Imeisha. Si lazima utumie wax kwa dread. Si lazima. For me sijaitumia and hizi ndo nywele zangu ziko hivi. Still moving. Anza kuweka dread forehead iko. And guys, dread inakuanga haraka. Dread inakuanga haraka juu kitu ya kwanza hauchani nywele. Haufanyi blow dry, vitu kama hizo blow dry, kuchana nywele kila wakati inafanyanga mtu ana lose nywele nyingi sana. And that's why nywele za watu hazikuangi kubwa haraka. But ikifika ni kesi ya dread ni tofauti kabisa. Juu hauchani na hufanyi blow dry, so nywele inakuwa tu inakuwa inakuwa. That's why niko hivi. Na sijamaliza miaka 2 na sijamaliza hata mwaka na nusu. Naelekea mwaka na nusu. Na niko hivi. Oh, so guys, hii nimemaliza. Hii nimemaliza. Hii nimemaliza. Nimebakisha tu nyuma. Nimebakisha tu hii peke yake. We, ni kazi. Kutengeneza hizi vitu guys ni kazi. We. I don't know ni juu ziko mingi ama ni juu najitengeneza mwenyewe kuchoka mikono, but ni kazi. Although na manage, bwana ni kubwa. We continue. Si ndio guys? Ukitwist hivi na mafuta yake inakuanga na texture mzuri sana sana na zinabaki zikishine. Although kutengeneza huku nyuma guys si kazi nyingi. Nazungushanga hivi mimi hivyo tu, si kazi mingi kutengeneza nyuma, but we, kujitengeneza nywele si kitu rahisi. Alafu za nyuma mimi zangu hazinanga growth kubwa sana, sijui kwa nini, but za mbele kama nimemaliza mbele, nyuma ni haraka haraka. Nimemaliza. We guys, hii kazi si rahisi. We, only two, I guess two left. Hii kazi guys si rahisi. Yeah. Lakini one thing unafaa kujua ni dread zinatakanga mtu patient. Mtu mwenye hana haraka, hautaki kurush mambo. Cause ukirush mambo, kitu ya kwanza utaboeka haraka, utoanishe kitambo zishike, utaboeka haraka. Ya pili, kutengeneza itakuwa shida na pia zitaharibika. So kama ni mtu unataka kuweka dread, unafaa ukuwe patient. Yeah. Kuwe na patient, kungojea mtu mwenye anajua Kusubiri kukua mpore, kufanya mambo kwa utaratibu. Na feel ni kama kichwa imenyolewa, like kichwa imekuwa nyepesi. There you go, guys. I don't know if zinaonekana vizuri, but I guess I did a great, great job. I did a good, good job. Naona vile zilikuwa hapa sijatengeneza. Venye zilikuwa zimeshikana ma growth, hiyo growth imeisha. Guess you can see. Growth imeisha. You see? No growth. And ni kama kawaida, kichwa ndani lazima nitapaka mafuta. Hii mafuta nilisema ina melt. Naweza iweka hapo uone imekaa white, but ita melt kwa kichwa. Ita melt kwa kichwa. Katikati lazima niweke mafuta. Nywele zangu nalea na mafuta. Hizi macoconut oil zimenisaidia pakubwa sana kwa hizi manywele. Zinakuanga poa sana. According to me. Don't know according to wewe ni aje, but to me coconut oil is the best. Wale wa kutaka kuweka na asali unaweza weka, wale wa nywele kubwa hivi ama kubwa zaidi unaweza weka na mafuta. Cause watu wa nywele kubwa hiyo asali kukauka kwa nywele niliwaambia ni stress sana. Naona nywele hiyo mafuta ime nini? Imeyeyuka. Here you go guys. Acha ni style. It's like you guys can see the difference now. Unaona? Sasa inajaribu kuzishika pamoja to confirm if zinarefuka. Kushika katikati ndo unajuanga vile zinarefuka. But yeah, you can see the difference. Si ndio? Yes. You see? Yeah, that's how I do my hair, guys. That's how I do my hair. Ziko. I don't know if you can see the difference, but kunayo kubwa sana. Can you see? I don't know if kichwa, sijui kama kichwa inaonekana vizuri, but that's it. Hivyo ndivyo mimi natengeneza. Yes, ina take time, but ni worth it. Itani maintain, zitakaa hivyo sana. Kigrowth kilikuwa kikubwa sana, but now unaona vile ziko clear, nimeshikanisha. At least I can feel zinapungua. Juu we niko na nywele mob. Thank you so much for watching, guys. Tafadhali make sure umesubscribe, una like na una share. Na kama uko na swali unaweza uliza kwa comment section. Wale wa kutengeneza na asali nitawafanyia video next, let's say after 1 week hivi ndo maybe, ama 2 weeks ndo maybe nitatengeneza tena, naweza tumia asali niwapostie. Wale wa kuuliza nilianzisha aje, nilitumia maji na Omo. Si lazima Omo kabisa. Unajua sisi wa Kenya sabuni yote ya unga ni Omo. So unaweza tumia any sabuni, washing powder yoyote, ikuwe Ariel, ikuwe gani, zote unaweza tumia. Unaweka maji kiasi, una mix pamoja, then unachukua face towel, haka towel kadogo, unaweka hapo and then una roll ukipeleka like hivi. Una roll kichwa hivi, alafu kanywele kakue kadogo hivi kichwa, ukipeleka zote side moja, kichwa mzima. Ita take time kushika, lakini kama umeanzisha zikiwa dogo, umeanzisha na nywele like ni kama hakuna kale kanywele kadogo kakutokea, ndio inashikanga haraka sana. Tena haraka sana na zinakuanga mingi as you can.
Zangu ni mingi na mimi yangu nashangaanga zimetoshana, na mimi nilinyoa nywele na makasi nikianzisha. So unatumia tu Omo na maji, face towel, una roll nayo, una roll, una roll. Within one month itakuwa imeshika. Hivyo ndo nilianzisha zangu till today. Yeah. Thank you so much for watching. Bye.